Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter. Tucheck pale kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media, ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Hii ni Entertainment Trending, yani e-trending, story zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye upande wa entertainment, basi hapa ndo mahala pake na kusogezea story ambazo zinakuwa zimefanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa hizi za entertainment as nilivyokuambia. Ukiwa unataja legends kwenye muziki hasa wa Bongo Flava, huwezi kuacha kumtaja Lady Jaydee, mwanadada huyu ama mwanamama ambaye amekuwa akifanya poa sana kwenye muziki wake toka ameanza mpaka hivi leo ambapo anaenda kutimiza miaka 20 toka aanze kufanya kazi za muziki. Mwaka jana mwishoni Diamond alikuwa anatimiza miaka 10 toka aanze kufanya muziki, lakini this time around Lady Jaydee yeye anatimiza miaka 20 toka aanze muziki. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni kwamba wakati Lady Jaydee anaanza muziki, basi Diamond anaweza kawa alikuwa ni kijana mdogo sana ambaye labda wala hakufikiria pengine kuingia kwenye upande wa muziki. Kwa hiyo Lady Jaydee anaenda kufanya, let's say, ni tamasha hili la kutimiza miaka 20 toka aanze kufanya muziki. Watu wengi watakuwa wanamfahamu kupitia ngoma zake mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia Lady Jaydee amekuwa akiwa akitajwa kwenye tuzo tofauti tofauti miaka ya nyuma, amekuwa akifanya shows na vitu kama hivyo. Lakini pia kitu ambacho kilimfanya Lady Jaydee aweze kuzungumziwa sana katika miaka yake yote ya muziki ni baada ya kufunga ndoa na mtangazaji mkongwe Gardner ambaye ni baba wa msanii wa kizazi kipya ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki, anaitwa Karen. Kwa hiyo Lady Jaydee anaenda kutimiza miaka 20 na yeye ameamua kufanya celebration hiyo kule Dodoma, ambapo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu hapa 2020 ataenda kufanya celebration ya miaka 20 ya Lady Jaydee toka ameanza muziki. Ngoja nikupe list ya albums ambazo Lady Jaydee anazo toka ameanza muziki. Unajua miaka 20 ni mingi sana kwa mtu kufanya muziki alafu labda asiwe na album na vitu kama hivyo. Album ya kwanza ya Lady Jaydee ilitoka mwaka 2000 ambapo title ilikuwa inaitwa Machozi, na watu wengi tutakuwa tunafahamu ile nyimbo ya Machozi na akapewa jina la Binti Machozi. So album hapo ya kwanza ilitoka mwaka 2000, lakini pia 2003 akaja na album inaitwa Binti, wakati 2005 akaja na album inaitwa Moto, 2007 akaja na album inaitwa Shukrani, na wakati 2012 akaja na The Best of Lady Jaydee, 2013 akawa na album ambayo inaitwa Nothing But the Truth, 2017 akaja na album inaitwa Woman. Anaweza kawa ndo msanii wa kike wa kwanza Tanzania kuwa na album nyingi kama hivi. Tulimuona Vanessa pia alikuwa na album yake, na Vanessa ana album moja mpaka sasa hivi inaitwa Money Mondays. Sijamuona msanii mwingine ambaye labda anakuja wa kike na album, lakini Lady Jaydee album 7 nazo mpaka sasa hivi toka ameanza kufanya kazi za muziki, na ameshashirikiana na wasanii wengi tu wa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Watu ambao ameweza kushirikiana nao toka ameanza muziki nitakutajia tu wachache. Kulikuwa kuna Mr. Two ambaye sasa hivi ni mbunge ama Sugu, lakini pia Professor J ambaye pia ni mbunge, Juma Nature, Q Chief, Mwana FA, Inspector Harun na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki, ambao wengine ni wachanga, wengine wapo kwenye game lakini sio kwa muda mrefu. Kwa hiyo ameshirikiana na wasanii wengi sana, lakini pia amefanya ngoma nyingi sana mpaka kuwa na album kama hizo 7. Ni kitu kikubwa sana na ni wazi lazima aweze kusherehekea miaka 20 kwa sababu amepitia vitu vingi kama tunavyofahamu kwamba kwenye upande wa entertainment ama kitu chochote kile changamoto hazikosekani. Kwa hiyo mpaka unafikisha miaka 20 na bado uko stable, umesimama na unaendelea kufanya kazi zako za muziki, basi inakuwa ni kitu kizuri kushukuru ama kucelebrate na mashabiki zako, watu ambao wamekuwa kukusupport, inakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tarehe 1 ataenda kufanya Party nadhani celebration kama Diamond vile ambavyo alifanya kule Kigoma. So yeye anaenda Dodoma tarehe 1 mwezi wa pili kufanya ile miaka 20 ya Lady Jaydee. Kwa hiyo kwa mtu ambaye umekuwa ukimsupport Lady Jaydee, lakini pia mtu ambaye umekuwa ukifuatilia kazi zake za muziki, umekuwa ukiangalia ni vitu gani ambavyo anakuwa anavifanya, basi pia unaweza kumsupport kwa kuenda kushuhudia kitu gani ambacho anakuwa anakifanya. Tunamfahamu Lady Jaydee ni mwanamama ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki, hajawahi kuboha, hajawahi kuangusha wa mashabiki zake, anafanya vizuri sana sana. Unaweza kumcheck kupitia Instagram pale Lady Jaydee kwa ajili ya kupata update zote, lakini pia endelea kutucheck sisi kwenye Instagram, Facebook na Twitter kama Rick Media TZ, lakini pia YouTube Rick Media. Tutaenda kusogezea story zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Hii ni Entertainment Trending, story zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye upande wa entertainment, basi hapa ndo mahala pake. Mimi naitwa Jackie Charles. Kwa chochote kile dondosha comment kupitia comment box ambayo iko hapo chini.